Mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu.
Yaani katika siku ile enjoy, yaani leo. Ah, nimeenjoy sana. Yaani sikutegemea kama utakuwa hivi. Yaani kweli niamini Mungu akunyime vyote. Kumbe mtamu kiasi hiki. Ah.
Amna ndugu yangu, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Ila na wewe ndugu yangu ni mkali sana, yaani mkali mno. Sema nishushe tu bwana, mimi nataka nende nikaoge ndugu yangu. Si tushamalizana na pesa yako nishakupa, nishushe tu. Mbona unishushi?
Hivyo mtoto ana matatizo gani? Umekuja na mkeo hapa vizuri tu, mmeongozana wote, lakini nashangaa mkeo ameaga hapa anaenda nyumbani eti kuna mgeni. Kwa nini nyumbani kwenu umeacha mgeni?
Mama, nyumbani hakuna mgeni kama unavyofikiria. Ila ni yule kipofu ambaye nilomsaidia kipindi kile ndo labda kaenda kumwangalia. Si unajua pale nyumbani yuko peke yake.
Mungu wangu. Yaani yule kipofu mpaka leo bado yupo. Tena yupo nyumbani kwako mwenyewe umekaa kabisa umetulia, unamuona kama ndugu yako, si ndio? Wewe una matatizo gani mwanangu? Kwa nini mimi nikiongea hutaki kunielewa? Eh? Kila siku nakwambia yule mpeleke kwao, mwambie aondoke nyumbani kwao. Wewe unamng'ang'ania. Hivyo unataka mimi niongeje?
Mama, sio kusema kwamba labda maneno yako mimi sijafanyia kazi. Nimejitahidi sana, lakini mke wangu mimi pale ndo anang'ang'ania pale. Nishajitahidi kumfukuza na kumfukuza. Lakini mwanamke wangu pale ndo anasema kwamba nimwache kwanza abaki pale kwa sababu hana popote pa kwenda.
Kwa hiyo mkeo anakupanda kichwani, si ndio? Yaani mke kawa mume, mume naye kawa mke, si ndio?
Lakini mama, hapo unanikosea.
Usiniambie cha lakini mimi nakukosea. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu unachoongea mimi hutaki kukielewa, wala hutaki kunisikiliza. Unataka kumsikiliza nani wakati mimi ndo mamako? Sasa nisikize kwa makini. Leo hivi ninavyoongea hivi, kama hutaki kumfukuza yule kipofu nyumbani kwako, mimi sio mama yako. Na hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona tena. Nadhani unanielewa.
Lakini mama,
Lakini nini?
unaongea maneno gani hayo?
Mimi ndo nishaongea, nishamaliza. Tena unanichelewesha hapa, yaani kama unanipotezea muda. Kwanza inuka, toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona hapa. Ondoka, maana mimi nachoongea hutaki kunielewa. Si unataka kumuelewe nani?
Shoga, jua kali. Mimi naona tungeenda, atatukuta tuko huko.
Bwana tumsubiri bwana kidogo, anakuja sasa hivi.
Dada, si unajua si wengine ngozi zetu za dhahabu. Mimi naona tungeenda atatukuta.
Kwa ngozi gani shoga yangu? Kwanza shoga yangu na ubuyu, nataka nikupe. Juzi nimeenda hapo kina Naila, nimeitaita ile. Katokea mkaka mmoja si kipofu. Alivyotoka huyo mkaka kipofu tukasalimiana. Ghafla binivu kaniambia sijui ni 50,000. Nikasema 50,000? Akasema sijui mimi nataka mwanamke, nikalala naye pale kimeshuka, nikasema shoga yangu 50,000 siiachi. Kama unavyojua. Kuna vikoba kuna hasa. Nikasema aka, nikaingia ndani. Mwali. Nimefika pale yule kaka sijai kuona udugu wangu. Kaka mtamu yule. Kaka fundi. Yaani pamoja mimi nikajuaga tu vipofu hawajui chochote, lakini yule kipofu sijai kutana na kipofu, lakini kwa yule kanshinda tabia ndugu yangu. Kaka mtamu haoni kama anaona. Upo du? Upo. Yaani haoni kama anaona. Kamaliza fundo kitandani.
Yaani kabisa kiuhalisia ilitakiwa yeye asinipe hela. Ilitakiwa mimi ndo nimpe yule kipofu hela. Nikatoka pale, tulipotoka nje tukutana na Naila shoga yangu.
Mchongo si huu hapa. Dadeki. Hawa kwa maelezo wanayozungumza hapa lazima watakuwa wanajua huyo mtu ninayemtafuta anakaa wapi. Haina noma. Yaani hawa lazima nile nao sahani moja. Kudadadeki.
Hapo hapo shoga. Unavyoniambia masuala ya utamu, yani mimi hapa unanichanganya. Unajua mbona unanichanganya? Yaani huo utamu sijaupata inaendea miezi 3. Kama wewe shemeji yako simuelewi, simuelewi, simuelewi. Mara siku nimechoka, mara sijui hivi. Yaani kiufupi yani mpaka napagawa. Kwani Naila anakaa wapi?
Yaani mke wangu, yani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Maana hata siku moja haujawahi kunifanyia hichi kitu ambacho umechonifanyia. Umeniwekea maji ya kuoga, afu ya moto. Nimefurahi sana mke wangu.
Hivyo una akili wewe? Una akili kabisa? Kwenye kichwa chako iko umejizatiti kwamba mimi nina akili. Eh? Mimi yale maji nimekwambia nimekuwekea wewe. Mimi yale maji nimemwekea kipofu ndani kwa sababu anaumwa. Sijakuwekea wewe.
Hivi Naila, hichi ninachokisikia mimi kwangu ni wewe ndio umeongea au kuna mtu ambaye anakuongelea? Eh? Hivi si wewe ambaye ulikuwa unamchukia huyu kipofu, hutaki kumuona? Leo hii amekuwa ni besti, unamwekea mpaka maji ya kuoga tena ya moto. Mimi hujawahi kuniwekea hata siku moja mke wangu. Sasa hivi naongea unapiga kelele sana. Au kuna kitu chochote kinaendelea hapa katikati?
Hayo unayosema umeongea mwenyewe. Mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea, sawa? Mimi maji sijakuwekea wewe, nimemwekea wewe kipofu watu kwa sababu anaumwa. Nashangaa wewe umetoka huko unaenda kuoga maji ya watu, unakuja hapa mke wangu, mke wangu.
Wewe, hivi unajisikia unachokiongea kweli? Mimi ni mume wako. Eh? Hivi unataka kunilinganisha mimi na huyu kipofu ambaye tumemsaidia leo? Yaani una compare kabisa na unaona kabisa unachokiongea kiko sawa?
Sikia nikwambie. Yaani katika siku umenikera ni leo. Yaani unakuja hapa unajichekesha eti mke wangu, sijui maji ya moto ya kuoga. Yaani umenikera ujui tu. Na sitaki uniongeleshe kitu chochote. Yaani ukiniongelesha tutagombana haswa. Ugomvi utakuwa mkubwa zaidi ya hapa, sawa? Yale maji ya moto sijakuwekea wewe, weke akilini.
Mke wangu, hichi tunachokiona ni ndoto ama naangalia movie kwenye TV? Hivi ina maana kwamba mimi na wewe tunaweza kugombana kwa sababu ya kipofu huyu? Naongea na wewe. Naongea na wewe, tunaweza kugombana kwa sababu ya huyu kipofu?
Ndugu yangu, kwanza niseme pole sana kwa sababu ajali uliyopata ni kubwa sana. Yaani kiasi kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu sana kupata hata ajali kwenye mguu.
Mimi niseme asante sana rafiki yangu Makame, kwa sababu isingelikuwa ni wewe sijui ningekuwa katika hali gani aisee. Nashukuru sana.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Unajua bana, nilipata tenda la kwenda kwenye masuala yangu ya ujenzi kama unavyoelewa. Nimepata mazingira huko, kwa hiyo nilikuwa najiandaa ili kwenda kule na nilikuwa nakaa wiki nzima. Kwa hiyo ajali tu imetokea kama bahati mbaya kwa kweli aisee. Nashukuru sana rafiki yangu.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kweli, lakini au nyumbani uliondoka mazingira hujaacha sawa. Unajua wanawake pia nao huwa wana rana mbaya.
Yaani kuhusiana na nyumbani, kiukweli mimi naona nyumbani nimeacha pako sawa kabisa, kwa sababu sina ugomvi na mke wangu, sina ugomvi na familia ya aina yoyote ile. Yaani na hata hapa katikati hapa nahisi nimefanya jambo jema sana la kumpendeza Mungu. Maana kuna kijana ambaye nilimuokota kipofu na kaa naye pale nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama nyumbani patakuwa pana shida yoyote.
Sasa hilo ndo tatizo. Sikiza nikwambie ndugu yangu, dunia sasa sio kumsaidia kila mtu. Hivi unawezaje kumkuta tu mtu barabarani huko anatembea amesimama, unamchukua unampeleka nyumbani kwako? Hivi unajua ana mikosi gani? Unajua ametoka wapi? Unajua yeye ni nani?
Yaani mimi unajua hivi vitu huwaga siviamini 100% kama watu wengine wanavyovichukulia kwamba ukimsaidia mtu anakuwa na mikosi yake, lakini kwa wewe hii pointi ambayo umezungumza, yaani nahisi kama unapita mule mule, kwa sababu sasa hivi nimekuwa na mabalaa hatari sana aisee.
Waswahili wanasema huruma sio malezi. Unajua dunia sasa imebadilika sana na imeharibika. Kila binadamu ana mikosi yake. Yaani unaweza ukaona kwamba wewe umemsaidia mtu lakini ndio ukawa umeharibu maisha yako kila kitu. Mabaraa, mikosi, amani ikatoweka kwenye maisha yako na kila kitu. Umekosea. Na ninaamini hilo ni tatizo.
Hapo kama anakuja kukuelewa vizuri, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa namtambulisha yule kipofu kwa mama, mama alinipokea kabisa na nikamwona mama ni mbaya sana. Sasa nahisi kama maneno ya mama na maneno yako yanaingilia katikati hapa. Hapa nimepata picha na nimepata ufahamu kabisa. Yaani ukiniona nimetoa mguu wangu hapa nimeelekea nyumbani, yule bwana mimi naenda kumfukuza. Mkuku mkuku.
Okay, sawa. Basi haina shida, lakini mimi nilikuwa naomba uondoke kesho kwa sababu leo ungejisikilizia kwanza. Lakini cha kuzingatia, zingatia sana dawa ambazo madaktari wamekuandikia.
Ndoa yangu haina amani kabisa. Sina furaha kabisa. Hivi kwa nini mke wangu amebadilika kiasi hiki? Ni kwa nini lakini? Yaani furaha ya mapenzi kabisa hakuna. Furaha ya ndoa yangu kabisa hakuna. Inawezekanaje hivi? Na ni kwa nini? Na haya yote nayaona yamekuja mabadiliko baada ya ukipofu kwa hapa nyumbani. Sasa sintosubiri jua lizame. Ni lazima nihakikishe ukipofu na muondoa hapa nyumbani kwangu. Huenda labda ikawa sababu. Mwenyezi Mungu, ni kweli nilimsaidia kwa moyo mmoja, lakini naona ndoa yangu inaenda kuteketea. Hapana. Leo hii nikitoka hospitalini lazima niende nikamfukuza huyu kipofu. Lazima. Lazima.
Kipofu mtamu, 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 kipofu mtamu.
Kwisa.
Naam, dada Naila wewe?
Chakula tayari.
Kumbe chakula tayari. Basi sawa, twende tu ndani tukale.
Kwisa, kabla tujaenda kula kuna kitu nataka nikwambie. Nakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia kwamba Hauzani kama utakuja kuoa katika maisha yako, kwa maana hauna uhakika kama kuna mwanamke atatokea kukupenda katika hali hiyo. Ila mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanamke yupo na anakupenda sana tu, sema wewe hujakuwa tayari kumtafuta.
Dada Naila, sidhani kama kuna mwanamke atakuja mimi kunipenda kutokana na hali yangu hii. Kwa sababu unajua nyinyi wanawake mna kitu kimoja, alafu mnadharau sana. Kwa mtakavyomuona mtu hivi tu ni mdhaifu, na kama mimi hivi sioni, kwa mtu mwingine anaweza akajua mimi nitakuwa na kipofu, maisha yetu sijui atakuweje na nini. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anawaza mbali, ukakuta tu mimi nabaki hivi hivi. Na ndio maana watu kama sisi, ndugu yangu, kukuta mara nyingi sana tupo kwenye ndoa ni mara chache sana. Yaani mara chache sana. Au huyo mtu anayenipenda ni unamfahamu? Kama unamfahamu niambie dada yangu, naweza kawa ndo njia nzuri mimi ya kupata mwanamke wa kumuoa.
Hamna bwana Kwisa, mimi simjui, ila duniani hapa ni wawili wawili. Usikute kuna mwanamke yupo anakupenda, sema tu hujaamua kumtafuta. Ila kikubwa tu ni kuwa na subira, ipo siku utampata. Ila jua tu kuna mtu anakupenda na kuhakikishia katika hilo.
Basi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi nipate mke wa kumuoa, ili mradi dada yangu wewe ufurahi, kaka yako mimi nimepata mke. Basi mimi nadhani twende ndani basi tukale.
Sawa, twende.
Au umesikia? Mimi nitakula tu hapa hapa nje. Wewe nenda tu kaniletee, mimi nakula hapa hapa nje.
Ah, unakuja kula papa eh? Basi sawa, naenda kuchukua tuje kula wote au?
Tule wote hapa hapa?
Ndio.
Sawa, kila mtu anakula kwenye sahani yake, hamna shida.
Ah, ila Kwisa, yani mwenzako leo nilikuwa na hamu ya kukulisha, yani kama utojali lakini.
Ah. We afu dada Naila, mambo gani hayo? Yaani unilishe? Ah, alafu kaka kitukuta je?
Unaogopa nini? Ushasema kaka mi dada yako. Sasa unaogopa nini? Sina kulisha tu kama mdogo wangu au?
Kaka na dada, kaka na dada. Kaka na dada hakuna ubaya wakilishana. Basi sawa, mimi nimekubali.
Kweli eh?
Eh.
Sawa. Aya, nakuja.
Da, aisee dada Naila huyu. Eti anataka anilishe. Ila hamna bwana, kaka kitukuta kwamba anaweza kamaindi. Ah, hawezi kamaindi bwana, vitu vidogo, yule mtoto wa kiume bwana. Naila njoo basi.
Nisikilize nikwambie. Nimekutoa ndani kukuleta hapa, nataka nimalizane na wewe. Nadhani unanielewa vizuri. Mimi hapa nataka utoke katika nyumba yangu uende unapoendaga huko. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Kaka, mimi nimekusikia na nimekuelewa tu vizuri. Lakini kaka, mbona siku hizi umebadilika sana? Yaani tofauti na mwanzo kabisa. Yaani sijakuzoea hivyo kakaangu. Yaani sasa hivi umebadilika, umekuwa na roho ambayo yaani kiukweli hata haitambuliki ni roho gani yani.
We koma we. Mimi sio kaka yako. Tena ukome. Nakwambia hivi nikiwa namaanisha. Alafu sasa hivi kuna mchezo ambao unaendelea katikati kwenye familia yangu, mimi siuelewi. Yaani mke wangu anakuchemshia maji wewe, mimi naoga maji ya chukuchuku. Alafu ana panic kabisa yani. Kuna nini kinaendelea?
Hamna kaka, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Mbona mimi sijawahi kuwekewa maji ya moto ya kuoga?
Kwisa, mke wangu anashindwa kuniwekea mimi maji ya kuoga na kuwekea wewe. Alafu unasema kaka, mimi sina mdogo kama wewe. Kwa tuko wawili. Nachokihitaji mimi hapa, toka kwangu. Nadhani umenielewa.
Baba sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi cha kufanya sasa hivi siwezi kuendelea kung'ang'ania sehemu ambayo mimi sitakiwi. Na wanasema baba ndo kichwa cha familia na wewe ndo kichwa cha familia humo ndani. Kwa hiyo mimi acha tu niende kwa sababu wewe ndo ulinisaidia. Lakini pia leo nimempatia Naila shilingi 250,000 kwa ajili ya kwenda kuemea masuala ya unga, mchele, yani vitu vyote masuala ya kula humo ndani. Kwa hiyo nilikuwa nisharekebisha leo, nimeweka sawa. Mimi naondoka na hiyo 250,000 nawaachia kaka, kwa sababu mmenipa msaada sana, mmenisaidia. Kwa hiyo nyie mtaendelea tu kutumia hivyo vitu hapa, wala msijali. Ila mimi nachoomba msaada wako unisindikize tu mpaka stendi.
Aha, ndio maana Neila anakuchemshia maji, si ndio? Ina maana kwamba unamwonga mke wangu. Eh? Unamwonga mke wangu.